Haya, tunaanza patanisho na ningependa kumpigia Clinton. Clinton atueleze kilichotokea, kwa sababu anasema ni kama alipandwa na hasira na akampiga kofi mke wake, na hiyo ilipelekea mke
Mke wake kasirika.
kukasirika pale nyumbani. Sasa ajui kama mke anapanga kuondoka ama namna gani.
Hello.
Habari ndugu yangu.
Salama sana.
Nimepokea ujumbe wako kwamba ulikosana na mke.
Ni kweli.
Hebu tuambie tu kwa ufupi ni nini ilitokea.
Okay, ilikuwa ni Jumapili asubuhi wakati nimejitayarisha naenda kanisani. So nimekaa hapo nimekunywa chai, bado nilikuwa nimevaa vest. Kamuuliza ile shati yangu yanaendanga nayo kanisani iko wapi? Akaniambia ah. Nikakasirika, hiyo jambo ikanikasirisha na nikamchapa kofi.
Akakwambia?
Nikamuuliza ile shati yangu naendanga nayo kanisa iko wapi? Akaniambia ah, wacha kunisumbua.
Ah, wacha kunisumbua.
Eh.
Sasa hiyo ikakukasirisha.
Anikasirisha na nikashtukia nimemchapa. Hata vile nilimchapa kofi sijui ilikuwaje tu, nilishtukia tu nimemchapa.
Kisha akafanya nini?
Akalia hapo kidogo, nikabembeleza yeye akanyamaza. Tukajipanga tena vizuri tukaenda kanisani.
Wewe mlienda kanisani baadaye, eh?
But sasa mimi roho yangu inaniambia tu nilimkasirisha. Kwa aliondoka jana akarudi pale anafanyanga kazi. Na sijui tu kile kinaweza tokea baadaye kwa sababu amenyamaza tu na muongelesha tu ako tu sawa, yani naona tu ako sawa, ile sio ya kawaida.
Ako tu sawa lakini amekunyamazia tu.
Ni mchangamfu lakini si ile ya kawaida vile anakuanga tukikosana wakati mwingine.
Oh, si ile kawaida. Ni kama yuko yani ni kama kuna kitu anafikiria kwa akili yake.
Ni kama kuna kitu anafikiria.
Unahofia kwamba huenda labda akachukua hatua fulani.
Kwa sababu ameenda kazi na sijui yuko kwenye ameenda kazi, ameenda na mikakati gani.
Kwa hivyo huko sure hata kama atarudi.
Siko sure vile. So nilikuwa nataka kuokoa kabla haijaharibika sana.
Na hii ndio mara ya kwanza unampiga?
Ni mara ya pili sasa.
Mara ya pili.
Mara ya pili.
Wewe unajua huenda ikawa hiyo mara ya pili uliambiwa this is the last warning, ukampiga tena sasa juzi ama jana. Ilikuwa ni jana, juzi, Sunday.
Sunday.
Juzi Jumapili.
Kwa hivyo ulikuwa unataka tumpigie, umwambie pole na nini tena?
Nimwambie pole, arudishe hasira chini, anisamee kwa ile nilimkosea yote, na pia ajirekebishe. Nikimuuliza kitu asikuwa ananijibu vibaya hivyo, inanikasirisha haraka hivyo. Pia yeye anaelewa mimi ni mtu wa hasira ya haraka.
Okay, kwa hivyo wewe, kwa vile wewe ndio umekiri kwamba ulifanya makosa, tutapigia mke wako ili muweze kupatana. Ilikuwa dhani kwamba ni mazoea. Unajua kuna wale ambao wana mazoea kupiga mabibi zao.
Hapana.
Hiyo fai hata kidogo. Kama ni kosa ambalo lilitokea na unataka kuomba msamaha, wacha tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Nitashukuru sana.
Haya, mmekaa kwa ndoa kwa miaka mingapi?
Miaka 3.
Miaka 3, eh? Mna watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili, eh?
Ndoa yetu iko na watoto wawili. Ndoa yetu iko na watoto wawili. Yeye alikuja na wake na mimi nikakuja na wangu. So watoto wote mimi nachukuanga ni kama ni wangu tu.
Oh, kila mmoja kuna mtoto mmoja mmoja. Okay, hamjapanga kupata mwingine ama hiyo mliamua mka hivyo?
Kuna plan niko nazo lakini si saa hii.
Sio sahihi. Haya, shikilia kidogo basi tumtafute, eh?
Sawa, asante.
Usikate simu. Haya, kwa sasa tumpigie mke wa Clinton ambaye anaitwa nani yule?
Malin.
Malin. Okay, kwa hivyo acha tupigie Malin
Please enter your complete PIN number.
ili wapatane na Clinton ambaye ameomba msamaha. But I hope kwamba kesi si tofauti, kwa sababu unajua mwanamume anaweza kuambia ati nilimpiga tu kakofi, kumbe labda ilikuwa ni fujo, eh? Kwa hivyo acha tusikie Malin anasemaje. Hello.
Hello.
Malin, habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka RadioJambo Patanisho.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa mume wako ndiye ametutumia SMS hapa akituambia alikukosea sana siku ya Jumapili wakati alikuuliza nguo yake ya kanisa Sijui wewe ukajibu namna gani?
Mm.
Unajua yeye aliniuliza ndio shati yake iko wapi. Nikamwambia yeye mwenyewe aliniambia hiyo Saturday, aliniambia atapanga kesho akiamka ndiye atajua nguo yenye atavaa. Nikachukua hapo hivyo shati mbili nikaweka hapo kwa kiti.
Ulimwekea shati mbili, achague.
Sasa niliziweka hapo kwa kiti. Sasa venye nilimaliza kumwekea hapo, venye alitoka bafu akakuja akaniuliza, nikamwambia wewe uliniambia ukishaamka asubuhi ndio utajua nguo yenye utavaa. Sasa nikamwambia ndio hizo shati mbili ziko hapo, so sijui ni gani utavaa. Aya, kwa hiyo harakati venye nilimjibu hivyo na akanipiga kofi.
Aya.
Aya, venye alinipiga kofi mimi nikamwambia ni sawa, siendi kanisani juu ushaniharibia mood ya kuenda kanisani. Ina maana gani niende kanisani kama nimejam? Aya, akasema sawa, hata yeye pia haendi kanisani.
Yeye pia kagoma.
Akasema yeye pia haendi. Aya, mimi nikasema sawa, tukae. Tukakaa. Tukakaa, mwenyewe akabadilisha tena mood. Akasema hebu tuende kanisani. Kulikuwanga hapo hivyo na sister yake mdogo. Aya, sister yake mimi nikamwambia tuende. Tukaanza kutangulia na yeye akakuja. Fika nyuma akaanza kumuelezea venye amenipiga kofi kwa nyumba, venye nimemjibu vibaya, venye sikumtafutia shati, na ni mdogo, 12 years.
Mtoto wa 6 years.
12 years.
Oh, 12 years.
Akaanza kumuelezea hiyo story. Aya, sasa akafikiria mimi sijui chenye wanaongea. Aya, huyo msichana akamwambia, hiyo ni mambo yenu, mimi hiyo sijui. Akaniambia sisi tuende. Sasa akanigonga tena kofi kwa barabara kama watu wanaona.
Ai, tena kwa barabara.
Kwa barabara tena tulikuwa tuko karibu kufika kanisani.
Hey.
Akanigonga kofi. Sasa mimi nikanyamaza tu, sikumjibu. Nikanyamaza. Sasa akaanza tu kunitusi tu hapo vibaya vibaya chenye siwezi tamka hapa hewani.
Kweli.
Alinitusi tu mambo mengi tu, so sijui anadai aje.
Yuko hapa kwa line Clinton.
Yes bwana Gidi.
Kumbe wewe ni mkorofi hivi. Ulimpiga tena mke wako karibu na kanisani.
Ilikuwa ni hasira tu bwana Gidi.
Hii ni hasira aina gani?
Sasa sijielewi. Hiyo siku hata sikujielewa, hata sijui ni nini nilifanya hiyo siku.
Haya, ongea na mke wako kwa sababu tayari amejieleza na umesikia yote ambayo amesema. Kwa hivyo hebu muombe msamaha tusikie.
Hello. Ma'am, good morning.
Poa daddy.
Umeamkaje?
Nimeamka poa.
Pia mimi nimeamka vizuri penye niko. Naendelea na kazi kama kawaida. So nilikuwa nasema hivi, mama, unajua vile mimi nakupenda. Unajua zile njia tumepita nazo zote mimi na wewe. So nimekuomba tu msamaha tu, nisamee tu, sijui nini nilifanya, nisamee tu, sitarudia tena. Hata mimi nasikia uchungu ndani ya moyo wangu, maana nilikukosea sana. Nisamee tu mke wangu, nakupenda sana.
Ni sawa, mi sina shida na wewe, lakini pia ubadilike.
Sawa, nitabadilika. Umenisamea.
Na hii hasira kuna vile unaweza icontrol, kwa sababu inaonekana hii hasira usipo icontrol siku moja uende ukafanya mabaya, kwa sababu kama unaweza mpiga mara ya kwanza na mnuniane, alafu mkubali kwenda kanisa tena, unampiga tena kabla mfike kanisani. Unajua hii ni hasira mbaya sana ndugu yangu.
Unajua shida ni Gidi.
Kuna siku hizi watu wanafanya kitu inaitwa anger management. Si kuna kitu kama hiyo bwana Mle?
Yes.
Hata wale wataalamu ambao wanapeana ushauri.
Yes, exactly.
Unafaa kuenda upewe ushauri ili hiyo hasira yako uweze kuicontrol ndugu yangu.
Ama mental health.
Kwa sababu usipo icontrol mapema, siku moja uende ukakasirika hata ukapiga mke wako na kifaa fulani ambayo itamuumiza. Yes. Kwa hivyo itabidi wewe ujichunguze ndugu yangu ili ujirekebishe. Mke hafai kupigwa, eh?
Umesikia?
Kile ambacho nafurahia ni kwamba mnapendana, hata vile nimesikia mke wako anazungumza bado anakupenda.
Hata ingawa najua labda una wasiwasi, ujue anakupangia nini. Unajua wanawake by the way, acha nikuulize Maline, kuna vile kuna fikra fulani ilikukujia uwepe utoroke na mambo kama hayo.
Mi nilimwambia before twende kanisani, nilimwambia ninataka kuenda, akaniambia kama unataka kuenda si utoke uende.
Ai.
Then venye alimaliza kunipiga kofi nikaenda nikianza kulia kwa nyumba. Mi nikalia hapo, akaniambia ukitaka kulia wewe lia,
Aya.
ukimaliza unyamaze, ukishanyamaza uniambie kile unataka. Nikaona kulia inisaidie, nikanyamaza, nikamwambia ai, wacha nitoke niende kidogo at least maybe nitatulia nione venye kutakuwa.
Kwa hivyo haukuwa na mipango labda kutoroka, uende kwenyu na kitu kama hiyo?
Hapana, hiyo hata sikukuwa nayo.
Haikuwa na, lakini angeendelea siku moja angerudi apate hapo nyumba iko wazi, umeenda zako eh?
Ni ukweli, unamwambia ukweli.
Haya, kwa hivyo ni vizuri sana ndugu yangu Clinton, umeweza kuomba msamaha mapema na mimi natumai kwamba umesamewa. Sijui kama umemsamehe Malin.
Mimi nishamsamea kwanza, hata sinako shida na yeye.
Okay, haya bwana Clinton, unajisikia vipi, umesamewa?
Nasikia vizuri, at least hata leo nitashinda vizuri, sitakuwa na mawazo mengi kazini.
Okay, haya, kwa vile nimekawia sana kuapisha mtu, nataka uinue mikono juu mahali huko, ndugu yangu bwana Clinton. Hii ni lazima bwana, hii ni lazima. Watu wamekawia kula kiapo hapa bwana. Inua mikono bwana, kwa sababu sitaki urudia ya makosa tena, sitaki ukosee Malin tena eh? Kwa hivyo umeinua mikono juu.
Sawa. Nimeinua mikono.
Nataka utaje majina yako yote mpaka ukoo. Mimi Clinton, tuende kazi. Mimi
Mimi Clinton Kate na hapa ya kwamba
Kutoka wapi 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 wapi?
haya, tuende kazi.
Haya, mimi
Mimi Clinton Kate kutoka Vihiga na hapa ya kwamba
Hujamaliza kijiji, lazima village, kijiji, mahali unatoka.
Village, village.
Mimi
mimi Clinton Kate kutoka Vihiga, kijiji cha Mbale, ukoo wa Gisemba, na hapa ya kwamba
sitamkosea tena mke wangu,
sitamkosea tena mke wangu Marlin,
sitampiga,
sitampiga.
na nitahakikisha kwamba nikipandwa na hasira nakimbia nje,
Nitahakikisha kwamba nikipanda na hasira nakimbia nje, natoroka,
narudi kama nimetulia.
narudi kama nimetulia.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Haya, ambia Malin maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho, tafadhali mwambie.
Hello Marlin.
Hey.
Yeah, my dear, I love you, you know how much I love you. Nitakupenda sana. Na mimi hakuna kitu kingine naweza nitofautisha na wewe. Na kama unajua mimi nakwambianga nakupenda kama yule Yesu wa Tongareni.
Ah. Uh-huh.
Nitakuendelea kukupenda hivyo. Wewe nikikuona nafurahianga vile nasikianga zile vituko za Yesu wa Tongareni nikifurahia, nafurahia sana kukuona hivyo na kukuona wewe.
Kwani mi nafanana na Yesu wa Tongaren?
Malin, umeuliza swali nzuri sana. Umeona anafanana na Yesu wa Tongaren? Eh?
Nimesema hivyo kwa sababu ananifanyanga na kuwa na furaha sana. Si ati anafanana na yeye, yani ananifanyanga na kuwa nikiwa na yeye nafurahia sana, yani kila kitu nafurahianga sana nikiwa na yeye.
Haya, basi ukome kumpiga tafadhali. Haya, Malin, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia bwanako tafadhali, tukimalizia patanisho.
Okay, mi pia nimekubaliana naye venye amesema, kozi sina mtu mwingine kando na yeye, anampenda pia zaidi, na kitu yenye namwomba sana abadilike, bora atakuja kunipoteza.
Umesikia vile umeambiwa?
Nimesikia.
Badilika ama upoteze mke wako. Kwa hivyo the ball is in your court bwana Clinton, na tunakutakia kila laheri kwa ndoa yenyu, eh?
Asanteni sana.
Sawa.
Aya, asanteni sana kwa kuongea na RadioJambo na all the best, eh?
Asante.
Sawa sawa.
Amen.